Muda mwingine, karibu mtazamaji wa Kishamba TV. Kama kawaida tunazungumza michezo. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almas, na kwenda kuzungumza na Ibrahim Ambokile, huyu mchambuzi na mtangazaji wa masuala ya michezo. Tunakwenda kuitazama Simba Sports Club wakiwa katika mchakato wa kumpata kocha mpya, lakini kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wao siku ya Jumamosi dhidi ya ASEC Mimosas hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yanakwendaje mpaka sasa hivi hawajapata kocha mpya? Je, hali ilivyo, Ambokile yeye anaonaje mpaka hivi sasa? Bwana Ambokile, uko vizuri?
Mimi niko poa, niko poa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Sijui wewe kutoka Kishamba huko mnaendeleaje na mnatunyima nini huko?
Sisi hatujambo na tuko vizuri na hali yetu ni njema kabisa kama ambavyo unatutazama.
Lete maneno, lete maneno.
Jana uwanjani ulienda?
Jana sikuenda uwanjani, nilikuwa nina zamu, kwa hiyo sikufika uwanjani, lakini mechi niliifuatilia mara baada ya kutoka ofisini. Kwa hiyo nikaifuatilia, nikaona kile ambacho kinachoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kidogo kuna improvement, sio mbaya.
Sio vibaya.
Sio mbaya.
Tunashawishi.
Tunashawishi licha kuwa bado unaona kwamba kuna makosa au kuna changamoto ambazo zipo zinatoka kulingana na mifumo yetu ya kinchi, kulingana na maisha ambayo tumechagua sisi ya kisiasa kwenye mpira. Kwa hiyo huna haja kulaumu sana. Ndio.
Sawa, sawa, tukiachana na Taifa Stars, tukisema tuanze kuizungumzia hapa hatutamaliza. Tujikite kwa Simba Sport Club. Unaitazamaje Simba? Zimesaliwa siku chache kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa dhidi ya ASEC Mimosas na bado hawajamtambulisha kocha.
Nafikiri si taarifa bora ama njema kwa mashabiki wa Simba na wanachama, hasa kutokana na kile ambacho kimetokea cha goli 5 kufungwa na Yanga kumtimua kocha Robertinho, na mpaka hii leo bado hakuna majawabu sahihi kwamba ni lini kocha atatangazwa kocha mkuu ndani ya kikosi hicho. Nafikiri binafsi hata kwangu sikutegemea kuona jambo hili lingechukua muda mrefu kwa timu ambayo ni kubwa barani Afrika, kwa timu ambayo kila kocha anatamani kuja kuifundisha, na hadi leo hakuna kocha ambaye Simba wamemtangaza. Nafikiri hii inadhihirisha wazi kwamba kuna siasa ndani ya Simba, licha kuwa na ukubwa wao katika kuweza kushiriki michuano ya kimataifa kwa jina kubwa ambalo kuwa nao, ni kwamba inaonekana dhahiri kuna mambo ndani ya Simba hayako sawa. Inawezekana kiuchumi, inawezekana kiutendaji ama viongozi kuweza kutimiza majukumu yao. Nafikiri hicho kitu nikizungumza kwenye kiuchumi, kwa maana kwamba ukubwa wa jina lilokuwa nalo, kocha yote ambao Simba atakayemhitaji lazima atapanda kiwango cha pesa. Sawa? Sasa kama atapanda kiwango cha pesa itategemea na management imejipangaje, kwa sababu kwa namna ambavyo ninavyotazama kwa hivi sasa sioni kwamba Simba inatakiwa kuwa na kocha ambaye mwenye CV ndogo. Hapana. Inatakiwa kuwa na kocha mwenye ubora mkubwa na mwenye CV kubwa pia. Sasa kocha mwenye CV kubwa naye ana gharama zake. Sasa kumpata maana yake ni kwamba uongozi inabidi mjitafakari ukubwa ambao tunaojisifia sisi kama Simba. Kwa nini kocha fulani tumefeli? Mimi naamini Simba mpata CV za makocha wengi sana, lakini changamoto nayoiona kwa mimi hapa ni kulingana viwango ambavyo makocha wanahitaji kulipwa, ni changamoto ndani ya Simba, na hii inapelekea sasa kuanza kutazama uongozi wa Simba kwamba kuna changamoto ya uwajibikaji katika utendaji.
Umezungumza kwenye eneo la malipo pia, taarifa zinasema makocha wengi ambao walikuwa wanatajwa Simba wengi wameshindwana kwa sababu ya malipo ikiwemo Benchika.
Ndio maana nikasema hata kwa Benchika yeye kukataa kugoma kuja kuifundisha Simba kulingana na kiwango ambacho Simba amemwambia ama makubaliano hayajaenda sawa. Ndio maana nikasema kwamba kuna shida ya uongozi kwenye uwajibikaji katika majukumu. Leo tunasema Simba ni timu kubwa, bajeti yake ni kubwa. Kwa nini Benchika hajaja? Maana yake kuna shida. Sawa, kocha mwingine yupi? Maana yake kama angekuwa amepatikanika kocha kama bei rahisi tungemuona. Si ndio? Mnafanya upembuzi yakinifu kwenye hizo CV zenu mpaka lini? Ndio maana labda nizungumze tu kwamba kiujumla kwa mimi ninachokiona, Simba ina shida ya uongozi katika uwajibikaji kwenye majukumu na kuna siasa ndani yake.
Hii ndo inapelekea tunayaona haya yote ambayo yanatokea, mashabiki wanaongea na vitu vingine vingi.
Yeah, ni kweli kwa sababu viongozi hawajibiki. Shida ni kocha ameondoka, kwa kocha hayupo, mnampataje kocha? CV inachukua miaka mingapi? Simba si timu ambayo kwamba haifahamiki, inafahamika. Afrika inafahamika kwamba Simba ni timu kubwa.
Why inafeli kwenye vitu vidogo kama hivi? Maana Simba kwenye utendaji kuna changamoto ambazo zipo hasa kwa viongozi. Na ukiitazama Simba kuna Simba Sports Company Limited na Simba Sports Club. Hapo ndipo ambapo ni changamoto.
Upande wa mwekezaji, upande wa wanachama,
Ehe, upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Wanachama kuendesha timu hiyo hawawezi. Ambao wanaweza kuendesha timu ni hawa Simba Sports Company Limited, si ndio?
wawekezaji
Kwa hiyo nao wanafanya wanavyotaka wao. Si umeelewa vizuri? Na lazima utambue kitu kimoja kwamba kwenye swala zima la kocha kuja kuna percent ambazo zipo. Kuna mgongano wa kimaslahi hapo ambao upo kwamba kocha fulani anataka kiasi fulani, mimi nitapata nini kwenye 10 yangu percent. Wanafikiri kocha aje kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiki kitu. Si umeelewa vizuri?
10%.
10%. Maanake kocha akija lazima mkubaliane. Anayemleta kocha nani? Ni yeye anapata nini? Ndio changamoto iliyopo. Lakini kama ingekuwa ni klabu ambayo imejipambanua tangu tulipoambiwa kwamba ni timu ambayo imejipambanua kiuendeshaji, hili swali lilikuwa ni swala dogo. Imejipambanua kiufundi, masuala mazima ya benchi la kiufundi, tusingeona haya yote yanayotokea kwenye benchi la ufundi, tusingeona hata kufeli kwenye baadhi ya sajili. Kwa nini? Uongozi unashindwa kutekeleza majukumu yake kiutendaji, kiprofessionalism.
Haya ambayo yanaendelea yanaweza yakaathiri chochote kuelekea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas.
Nafikiri kuiathiri hajaanza leo. Simba kuathirika kwake, hata kitendo cha kuishia robo fainali mara ya 5 mfululizo ni kutokana na uongozi kushindwa kujipambanua kimajukumu.
Majukumu yanaingiaje wakati wachezaji ndio ambao wanacheza
Mfano, uongozi ndio unasajili wachezaji. Unakwenda kusajili wachezaji wenye quality aina gani?
ya kufika nusu fainali?
Simba ni timu ambayo inaongoza kuishi kimazoea na wachezaji. Kwa nini? Ni timu ambayo haijataka kukua kulingana na dunia ya mpira inaendaje. Sawa? Leo ukitazama Simba ina wachezaji wenye quality ile ile ya kuishia robo finali tangu mwaka wa kwanza na kwenda, lakini Simba inashindwa kujipambanua kwamba kwa nini tunaishia robo finali? Quality ya wachezaji wako ni ndogo. Sio, umenipata vyema?
Ukitaka quality kubwa unatakiwa uongeze mpunga.
Yes, mfano mzuri mimi napenda kutolea sana kwa Yanga Afrika. Yanga msimu wa kwanza, si ndio? Walifeli. Na kufeli kwao ilikuwa ni kutokana na yale mabifu yetu ya Kiafrika, masuala mazima wakati na kipindi cha COVID, si ndio? Lakini Yanga iliingia sokoni kuchukua wachezaji wenye ubora, sawa? Yani wana quality, wana class ya juu, wana exposure. Lakini angalia baada ya pale nini kilitokea? Msimu wa pili, sawa? Yanga wanakuja kuanza mashindano haya, kila kitu kimenyooka, wachezaji wana ruksa kuweza kucheza. Tukaona ni kweli hawakuanza vyema kwenye ligi ya mabingwa, wakaangukia kwenye Confederation, si ndio?
Kwenda fainali.
Wakafika mpaka fainali. Na ukisema kwamba mashindano ya Confederation ni mepesi, mbona Simba imeshiriki imesha robo finali? Maana yake quality ni ile ile waliokuwa nayo, quality haujai harmonize. Si umenipata vyema? Tazama Yanga, ukitazama kwenye msimu ambao wanafika mpaka fainali wa Confederation, wachezaji hao ukiwafuatilia madaraja yao ni madaraja ya juu, na ligi ambayo imetoka ni ya ushindani. Hawa wachezaji wana exposure, hawa wachezaji wana quality, hawa wachezaji wana uzoefu, lazima wakupe kitu, si ndio? Nakupa mfano mzuri sana. Simba wakasema tutembee na rekodi na CV za wachezaji katika kitu ambacho alipo Yanga, wakamchukua Okra Magic, wakamchukua nani, Okwa, si ndio? Lakini hebu tujiulize leo hii katika wachezaji ambao wametoka ligi ya Ghana au wametokea raia kutoka Ghana, ukimtoa Bernard Morrison ambaye amekuja Tanzania, una exposure kumzidi Morrison nani? Hakuna. Na Morrison exposure yake hajaipata Ghana tu. Morrison katembea ligi nyingi Afrika ambazo zina ushindani, amecheza Kongo, hata kama sio kwa ubora ule, si ndio? Lakini kitendo cha kushiriki ligi ya Kongo, si ndio? Amecheza Afrika Kusini, si ndio? Ni ligi ambayo ni bora, ni ligi ambayo yenye ushindani, lazima akupe kitu. Aya, Okra kacheza wapi?
Lakini karudi kwao sasa hivi anang'ara.
Ligi yao ni ya kwao, ligi yao haina ushindani shehe. Ligi yao haina ushindani. Mwacha yatambe, mbona kwetu kafeli na ameshindwa kuisaidia Simba? Kwa sababu Simba mbali na kucheza ligi ya ndani, watakupeleka ligi ya mabingwa.
Wanataka uwape kitu cha kiligi ya mabingwa. Hana Okla. Si ndio? Okwa kafeli. Sasa hivi kuna mtu anaitwa Onana. Si ndio? Onana taifa ambayo ametoka ni taifa kubwa kimpira, Kameruni. Sawa, licha kuwa na yenyewe sasa hivi alieleweki nchechemee nchechemee na yenyewe alieleweki sasa hivi. Lakini kihistoria ni taifa kubwa kwenye football. Lakini je, huyo Onana ligi ya Kameruni amecheza kwa ubora gani? Si ndio? Baada ya hapo amekwenda Rwanda. Ligi ya Rwanda na ya kwetu vinafanana? Viko mbali. Ligi yetu iko bora kuliko ligi ya Rwanda. Je, anaweza kakofa ule mtu? Kwa sababu ukifuatilia kirekodi, mchezaji ambaye amefanya vizuri walau kutoka Afrika Mashariki kwetu kwenye ligi ya mabingwa, si ndio? Ukimtoa Khalid Aucho na Yanga, utamfuata mtu kama Niyonzima ambaye alikuja kufanya vizuri wakati uko na Simba, ambaye alisha robo finali, si ndio? Lakini wakati uko na Yanga kufanya jambo lolote, akuisaidia Yanga kufika robo finali, si ndio? Na mtu kama Meddie Kagere. Lakini nao ni wachezaji wenye ubora wa kawaida sana. Ukimwondoa Khalid Aucho ambaye amekutana na muunganiko au mchanganyiko na wachezaji ambao wanatoka ligi za ushindani hasa Kongo. Miaka ile anaokuja kina Fiston Kalala Mayele, anakuja mfungaji wa pili kutoka ligi ya Kongo. Lazima akuofe kitu. Ya Morocco lazima akupe kitu. Si ndio? Juma Shaban lazima akupe kitu. Bangala lazima akupe kitu, kwa sababu ukiangalia kwenye faili zao tu, fainali wamefika, nusu fainali wamecheza, robo fainali, hatua ya makundi kawaida. Lazima akupe kitu. Haya ni nakuuliza wewe, huyo Okla ametoa kitu gani kwa Simba? Okla Magic.
Hakuna, tujaona alichokifanya.
Maana yake nini? Ametoka ligi ya kawaida, lakini yeye mwenyewe tu hana ubora wa kufanya kwamba tuone kwamba ametembea tembea kwenye ligi zenye ushindani aje aipe kitu Simba. Ndio maana Simba wakafeli. Njoo msimu huu ukimuondoa Chameleone, sawa, ukimuondoa Chameleone ambaye naye aliingia na timu yake ya Cotton Sports hatua ya makundi, lakini baada ya kuna exposure fulani anafeli. Licha kuwa kutembea kwake hatua ya makundi kwenye msimu wa kwanza au msimu wa pili na Cotton Sports unatija, lakini sambamba na hayo bado Simba inaathiriwa na maeneo mengi ambayo ina wachezaji wale wale. Kapombe, Mohamed Hussein, si ndio?
Shabalala.
Kapombe, Mohamed Hussein, wale ni wachezaji wazuri, lakini klasi yao ni ndogo. Wewe jiulize, kwa nini inaishia hatua ile?
Kuna wachezaji. Sasa kocha mpya anayekuja unadhani atakuwa na kazi kiasi gani kuiweka Simba sawa?
Nafikiri cha kwanza kitakachomuumiza uongozi kutobadilika kuendana na mahitaji sahihi ya wachezaji sahihi kulingana na mashindano na kulingana na ukubwa wa Simba, kwa maana kwamba ataathiriwa na yale mazoea, kwa sababu kuna kocha ambaye anaweza akaja lakini akataka testi ya mchezaji fulani haipati Simba. Umeelewa vizuri? Kulingana na ambavyo quality iko chini. Yaani Simba ina wachezaji wazuri ambao quality yao iko chini, si ndio? Sasa hivi lazima umpate mbadala wa Mohamed Hussein. Tuzungumze tu ukweli. Mpira ni biashara, mpira sio mazoea. Simba sasa hivi inatakiwa iwe na mabeki wa kisasa wa pembeni wa kutoka nje. Nchini hapa hakuna. Nazungumza very clear. Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri, lakini inabidi apate mchezaji mzuri zaidi yake, tena ambaye ametoka ligi ya ushindani. Nimekuwa nikifuatilia wachambuzi wengi wakisema kwamba Mohamed Hussein, Kapombe wameletewa watu lakini wao wamebaki kwenye stick ile ile. Tuulizane hapa maswali. Mohamed Hussein kaletewa nani? Utaniambia Asante Kwasi. Asante Kwasi alitoka wapi? Kapombe kaletewa nani? Utaniambia Zana Kolibali. Zana Kolibali katoka kwenye majaribio Kombe la Mapinduzi. Si ndio?
Israel yuko pale
Ai, bado yani hizi ni mchezaji mzuri lakini bado kwenye ile piki ya Afrika. Uwezi. She Yanga sio ndo azimu. Sawa, Kibwana Shomari si yupo?
na ni mchezaji mzuri.
Si ndio? Kwa nini kaja yao kaja? Yao amemleta kwa majaribio. Wamemuona Yanga ligi ya mabingwa akashiriki. Sawa? Hatua mpaka ya nusu finali, si robo finali. Unakuja kombe la shirikisho. Aziz Ki anakuja Yanga, Pacome yuko pale ASEC Mimosas. Yao Yao yupo. Amewaacha. Si ndio? Sasa angalia, anakuja Pacome mwenye exposure na experience Yanga. Wewe umemleta nani? Ndio maana kwambia Simba lazima ibadilike. Hii tabia ya kusema kwamba beki gani mwenye uwezo wa kumfikia Mohamed Hussein nchi hii hakuna, utaishi hivyo hivyo, unaishia robo finali. Lazima upate testi nyingine. Mohamed Hussein asibweteke, lazima apate mtu mwingine wa kumpa changamoto. Ndio maana kwambia Yanga wamemleta Yao Yao, Kibwana Shomari mbaya.
Mzuri.
Sasa kwani kaja Yao Yao kaja kufanya nini?
Wameona kwamba Yao Yao atawaofa kwenye exposure, Yao Yao atawaofa kwenye class, Yao Yao atawaofa kwenye quality.
Na tunaona sasa hivi.
Sasa kumbe mpira ni science, ukidanganya unakamatika kesho. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana nakwambia Lomalisa yuko pale. Yanga wana beki namba 3 mwingine.
Yupo.
Sasa kwa nini Lomalisa yuko? Anachokupa Lomalisa utamfanyisha na beki gani Mtanzania mzawa? Niambie hapa. Hakuna. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima Simba ikubali kutafuta wachezaji ambao walau kama sio hatua makundi ligi ya mabingwa au Confederation, robo finali, nusu finali ndio unatoboa Afrika na utakwenda mpaka finali au nusu finali, vinginevyo tena msimu ndo mbaya sana kwa Simba. Naomba nizungumze very clear kupitia Kishamba. Huu msimu ni mbaya. Huu msimu kwa Simba huu wajipange kisawasawa. Kwa sababu ukiangalia Simba ina makosa mengi sana. Ina makosa mengi sana. Na bahati nzuri kulingana ligi yetu ni mwili wa bouncer. Sawa, juu mnene chini mwembamba, kwa maana kwamba juu unakutana na Simba, Yanga, Azam. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio changamoto. Lazima Simba abadilike.
Tukimalizia, tupe maoni yako kuelekea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Unamwona Simba akiifanya vizuri kwenye mechi hii?
Ni mechi ngumu kwa Simba, lakini Simba inabidi ibadilike. Siwezi kusema ikifanya vizuri kwa sababu hata hapo kwa Mkapa Simba ishapigwa hata 3. Sawa, lakini kulingana changamoto namna ambavyo zilikuwa nazo Simba katika baadhi ya maeneo kwenye kikosi chao, wanatakiwa kujipanga zaidi, kwa sababu ukiangalia ASEC inapiga pasi nyingi alafu timu ina spidi. Ni timu ambayo inatoka kwenye eneo lako kwenda kwenye eneo lako kukushambulia. Sasa je, wakija kukushambulia, je, una ubora wa kuzuia mashambulizi? Ni moja kati ya ugonjwa ambao Simba waliokuwa nao kwenye eneo la ulinzi na hadi kwenye eneo la kujilinda la eneo la kiungo. Sawa, je, ASEC wanakwenda kushambulia, unaweza kuzuia ile pressure? Na Yanga wametuthibitishia ubora juzi tu kwamba Simba ukiishambulia ni mbovu kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo inatakiwa ijipange zaidi. Sio kusema kwamba Simba inakushinda, mimi hapa 50 kwa 50.
50 kwa 50 bwana Ambokile, mimi nikushukuru.
Shukrani.
Bwana mtazamaji, huyo ni Ibrahim Ambokile, mtangazaji pamoja na mchambuzi wa soka, akitupa maoni yake kuelekea mchezo wa ASEC Mimosas. Lakini kwa hali walionayo Simba hivi sasa, nyakati za dirisha dogo zinakwenda kufunguliwa sasa. Simba watafute mbadala wa baadhi ya wachezaji. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Walmasi. Siku njema.